Jina naitwa Salome Mwanandeje. Kero yangu sina mengine zaidi. Kero kwa wajane. Kwa upande wa wajane kwa kweli ni muda wa miaka kadhaa kama mitatu miwili tunaitwa wajane, mje ofisini, mara andikisheni majina kwa mabalozi, mara wapi yanaandikwa, oh, tukutane ofisi za kata, tunakutana huko, lakini hatupewi jibu sahihi. Tumewahi kuchangia, tukawaambia tuchangie sijui 2000, tukawaambia zile ni za kukatia kadi ya mjane, lakini tuliwaambia tutaitwa tena tuorozeshe majina. Tulienda hadi mjini ofisi za pale Ilomba, lakini hatuelewi sasa, hatujaitwa tena kueleweshwa. Kwa hiyo hili nimeliona mbele kwamba itakuwa ni changamoto kwa wajane, maana ni wengi.
Asante ndugu mgeni rasmi. Mimi naitwa mwenyekiti kijiji cha Ulenje. Ni kweli hao wajane waliandikishwa, walivyoandikishwa wakafikishwa makao makuu ya kata. Kwa hiyo sasa mrejesho sijapata tena.
Nani aliwaandikisha? Nani alikuja kuwaandikisha?
Walikuja wageni.
Wageni wana kibali cha nani?
Cha kata.
Kata. Kata yuko wapi?
Kiongozi, nadhani hili swala kweli linafahamika na kipindi hicho mimi ndio nilikuwa kaimu kata hapo kabla huyo ambaye yuko sasa. Ila changamoto ambayo iliyopo, hawa wajane waliitwa wao huko mjini.
Waliitwa na nani?
Kwa maelezo yao, lakini maana mimi sikupewa hiyo barua. Kwa hiyo walivyoitwa kule, kuna maelekezo ambayo walipewa kwamba wajane waje kuandikishwa, kuna hela zinatolewa Na hawa viongozi ambao wameitwa huko.
na nani?
Baada hapo wakajiitisha wajane wote wakaja kwenye ofisi yangu ya kata. Kwa hiyo walipofika hapo wakatoa hayo maelezo. Kweli na mimi binafsi nikakosa hayo maelezo. Kuna siku nyingine tena nikapigiwa simu kwamba tunaitwa tarafani Tembela.
Na nani? Alikupigia simu nani?
Hawa viongozi wa wajane.
Wewe si ndio wewe ndio mwenye serikali. Si ndio confirm kwamba chama wajue, lakini vile vile mkurugenzi wako ajue.
Ndio, nashukuru huyu kiongozi wa wajane aliponipigia simu nikamwambia.
Kwa hiyo huyo ni haya. Wajane mpo. Wajane wasiwatapeli, sawa? Tufanye kazi. Asiwepo mtu wa kuwatapeli. Kisha kama alichangisha na wanamjua mtendaji, nimekupewa kazi, rudishe, warudishe hizo hela za watu mara moja. Hatuwezi kucheza na wananchi. Asante sana.
Inaonekana haina usafiri, kwa hiyo inatuletea shida sana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa sababu wageni mmeshalitambua hili, mojawapo hii ni moja wapo ya kero. Na kijiografia kata ya Ulenje ina vijiji 6 na vijiji hivyo viko sehemu tofauti tofauti, viko mbalimbali. Kwa hiyo jiografia yake barabara zote kwa ujumla haziko vizuri. Asanteni.
Wanasema kero ni barabara huko. Haya, kero ya kwanza Ulenje ni barabara. Kero ya pili ambayo isijirudia barabara tena. So barabara tumeshaichukua, si ndivyo? Kwamba ni kero namba 1 ambayo unaondoka nayo, si ndivyo?
Kwa jina naitwa Noah Christopher Mwanamwene, natoka kijiji cha Mkuyuni. Kero yangu ni masuala ya umeme. Kitongoji cha Mkuyuni kina vitongoji 4, lakini kitongoji cha Mkuyuni ofisini mpaka sasa hakina umeme. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Rafael Walenja Moto. Mimi kero yangu ni maafisa gani hawapo kwenye kata yetu, ni wachache, wako watatu.
Ndani ya serikali ni kwamba hapa kata yetu kuzunguka vijiji wanafunzi wanavuka mito. Hili ni ombi kwamba ningeomba walimu warekebishe muda wa plepo, kwa sababu watoto utafikia ameenda plepo kumbe ameenda sehemu nyingine. Alafu pia kwa usalama wa mazingira, mara nyingine mvua zinanyesha.
Kamati za shule zikutane na walimu, ziangalie namna ya kutengeneza ratiba iliyo rafiki. Basi.
MNEC, ni kweli kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wananchi wa kijiji cha Mkuyuni kwa umoja wao na pia kwa lengo la pamoja la kutaka kuondoa kero ya maji. Wananchi hao waliamua kwanza wenyewe mradi huo, na tulishirikiana nao kwenda kuangalia vyanzo. Walileta maombi na vijiji vya Itala na Ulenje waliridhia kwamba vyanzo hivyo vya maji vitumike kwa ajili ya maji ya wenzetu wa Mkuyuni, na tuliongea nao kwenye halmashauri na tulikubaliana kwamba tuandike barua kwenda kwa katibu mkuu wa Wizara ya Ustawi wa jamii na wazee na makundi maalum.
Sasa mimi ni naitwa NDELE MWASELELA, MNEC wa mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Kuna vijiji vya Itala, Mkuyuni na Ihango. Vipi mpango wako?
Ihango tunategemea kuchimba kisima hivi karibuni, tayari tushafanya survey.
Muda gani? Mpango wa muda gani?
Tunachimba mwaka huu wa fedha. Sasa hivi ile mashine iko Chunya, kutoka Chunya inakuja Mbeya. Kuanza kuchimba visima vya Mbeya.
Kwa hiyo hawavuki mwaka watakuwa wamepata maji.
Kwa sababu tunachokifanya Ihango sasa hivi tukipata maji tunajenga kioski kwanza, waanze kupata maji kupitia kwenye kioski.
Sawa, mtakuja lini kutoa hayo taarifa kwa wananchi?
Kesho, kesho kutwa watakuja kwa ajili ya kubaini hayo mahitaji ya kuboresha angalau wapate huduma ya maji.
Ulenje wewe. Mmesikia majibu ya mtaalamu. Siku tatu siku nne hizi atakuja hapa. Piga makofi kwa Mama Samia. Mama Samia yuko kazini. Mama Samia, unapoona nafanya hapa ni maagizo ya Dkt.Samia Suluhu Hassan. Haya ndio wamesema tuyafanye. Sawa? Hamna porojo, hamna? Tunataka vitendo. Nataka